Ayuha al-ahibba, fa'iruni alquluba wal asma, nitawaombeni kwa heshima na taadhima, kwa haraka sana songezeni nyoyo zenu karibu na masikio yenu, muwe hadhir, tupate kunasihiana, tupate kuelekezana, tupate kuambizana kwa hili jambo ambalo kwamba sasa hivi imekuwa ni donda sugu la kiulimwengu, jambo la LGBTQ, hasa watoto wetu wanaoinukia, hasa vijana wetu wanaoinukia. Chukueni tahadhari, hii ni ngoma ambayo kwamba inapigwa na wasiokuwa sisi, ni ngoma ambayo kwamba inapigwa na wa magharibi, ni ngoma ambayo kwamba inapigwa na wale ambao kwamba hawamjui Mwenyezi Mungu. Ama wewe, walillahi alhamdu, umesema raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula. Maadamu umemjua Mola wako na una dini na una mtume wako, na haya ndiyo maswali utaulizwa kaburini. Wacha mawimbi yaje yatakapokuja, na kuna mengi yatakuja mbali na hayo mazito mazito. Wewe muweke Mola wako mbele, ewe kijana wa Kiislamu. Jua hapa duniani ni mapito. Miaka 100 inayokuja, mimi na wewe hatutokuwa juu ya mgongo wa ardhi, kama vile miaka 100 iliyopita wale waliokuwepo hawapo. Na naam, mimi na wewe miaka 100 inayokuja, wengine ndio watakuwa pahala hapa, wengine ndio watakuwa wazungumzaji, wengine ndio watakuwa wasikizaji. Mimi na wewe tutakuwa tushafungasha virago, tumerudi kwa yule aliyotuleta duniani. Usije ukapotezwa imani yako, usije ukapotezwa tabia zako za Kiislamu kwa hii ajenda ambayo kwamba sasa hivi inaonekana eti ni ajenda kubwa sana duniani inajadiliwa, jambo la mume kumwingilia mwanamume mwenzake na mwanamke kumwingilia ama kujistaheresha na mwanamke mwenzake. Ayuha ahiba.